Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.
Umeona leo tumegabula vyombo fulani fulani kwa ajili ya vijana wazalendo wa vile ya Uvira. Yenyewe imepitikana ni kwamba tumeongea na ministre national, ministre d'Etat wa budget kwa kumuomba msaada asaidie vijana wazalendo, na tulipoongea naye ametupromettre kwamba atafika Uvira atachia msaada. Kwa ile barua yetu tulikuwa na budget ya $4990 na ilibidi tusubiri siku atakapokuja. Alifika akatuachia pesa, akasema haziko pesa za kugawa, ni za kuuza vyombo kama gisi tuliwahi kudiscuter na wewe president kwenye telefone, mambo ikaishia pale. Tumepata pesa za kununua vyombo, tumenunua makoti ya baridi, tumenunua magodio za kutembea nazo usiku, tumenunua matorshi, tumenunua mabrouettes kama gisi budget ilikuwa nasema, tumenunua mavuvuzela, tumenunua mafirimbi ambayo tutagawa lima, tumegawa leo na mingine katika dépôt tutapata gawa tofauti gisi mambo ilikuwa réparti. Tumepokea $4000 mu mikono ya Son Excellence en présence ya maire de la ville, na bakamwambia mimi siku batabigabula akuwe pale. Alikuwa alishuhudia shamra shamra ya vijana gisi imekuwa na kila kata imepeleka mzigo wake.
Kunaonekana na hali ya kutotosheka kwa miongoni ya wazalendo wa moja ni je?
Nafikiria kwamba anayeridhisha mwanadamu ni Mungu. Mtu mwenzake, mtu mwingine hawezi ridhisha mwenzake mtu. Katika kikao ambacho tumekifanya, nimepokea pesa, ilikuwa siku ya 4 kama niko na mémoire nzuri. Siku ya 5 tukafanya kikao, tukadécider mu réunion wa président wote 17 walikuwa, wana memba wa komite yangu wote walikuwa, na mambo yote ilikuwa décidé mule ndani ya kikao. Tukapeana devoir kama kila rais wa vijana ndani ya makata aende arestituer kwa vijana wake wawe na habari. Malheureusement kama imefanyika sijui kama vijana wako manipulés, mimi siwezi nikasema, mais nimefanya devoir yangu ambayo iko patriotique. Niliplaider kwa mtu watupatie msaada, ametupatia msaada, msaada umefika, umegabuliwa mbele ya témoin wake mwenyewe ametuma toka Bukavu, imegabuliwa mbele ya meya wa jiji mwenye iko na yale anaweza jiadresser akuje kwangu aniulize, na waza nitajibia sawa sawa na gisi mambo iko wazi.
Mi naitwa Alexis Kamsa Mugabe, président wa bajeunes ya quartier Nyamianda, en même temps représentant ya wazalendo ya quartier Nyamianda, parce que kila quartier président wa bajeunes njo le dernier répondant wa wazalendo wenye tunaita wa walalarondo ya mo quartier. Tuko hapa, tulikuya hapa kupokea bitu benye Son Excellence Aimé BOJI Sangara, Son Excellence ministre du budget, aliacha mu mikono ya nani, ya président urbain Maître Chako Changu Bonane, pamoya na mwenye alimufaciliter Papa Monde, c'est notre frère, alifaciliter président wetu urbain kufika kwa Son Excellence Aimé BOJI Sangara. Balitutumiaka ma jaquettes, matorches, magodio na bingine. Leo tuko hapa ku mairie, ku bureau ya mairie, pamoja na président urbain na baprésident yote ya maconseils locaux ya ville ya Uvira, pamoja na ndugu Monde dayera angepita hapa bamuone mwa hii image, na bengine bote bako hapa. Tulikia pokea bitu benye Son Excellence Aimé BOJI Sangara aliacha. Tuko très ravi kwa hii acte honorifique et merveilleux yenye Son Excellence alituachia, kwa kuona uzalendo wetu, kwa kuona kazi yenye tunasaidia Uvira. Mwa miaka yenye ilipita hapa Uvira kulikuwa mavols, mabwizi za ajabu hapa muvile, mais depuis wazalendo walianza, leo vinaisha. Na kwa kuona ile force effort zenye tuko tunafanya leo, Son Excellence Aimé BOJI Sangara, ministre du budget, alituappuyer na majaquettes, matorches, mabottines, mavuvuzela, mafirimbi.
Na bingine vyote venye vilikuwa kwa ile budget leo tunabipokea. Vraiment tunamshukuru na Mungu amubariki, na kote kwenye ataendelea kupita aendelee kufanya hivi. Mais tunajua kama hata mtu afanye mazuri hawezi pendewa na watu yote. Mais kwa hii acte yenye alifanya, shie jeunesse ya Uvira, au nom ya conseil local ya jeunesse ya Nyamianda na au nom ya jeunesse ya ville yote ya ba président bote ba ville ya Uvira, tunamshukuru kwa hii acte yenye alifanya kwetu, kwa ile bravoure na liberté na kusécuriser mwingine yetu yenye tunayo tuliojitolea kwa kufanya. Vraiment kote kwenye iko, hata kama anaweza kuwa iko Kinshasa, a comprendre que shie ba jeunes ya Uvira tunamshukuru na tunasema asante.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.